Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tarehe nyingine, siku nyingine ya kuthibitisha ubora wa klabu ya Yanga umewadia. Hii leo moja kwa moja mchezo ambao utakuwa ni mgumu, Dar es Salaam Africans mbele ya watu wa mpakani, yani wanajeshi wa mpakani huko mkoani Mara, Biashara United. Kila timu imejipanga, kila timu inaonyesha kwamba imekuja kutafuta ushindi kwenye dimba la Mkapa. Yanga matokeo ya hivi karibuni yamekuwa hayaridhishwi, hivyo mashabiki kama kuonekana kukata tamaa, lakini bado watu wana imani kwamba Yanga itafanya vizuri msimu huu na kuweza kunyakua ubingwa. Kocha Juma Mwambusi, wanayependa kumwita kocha wa medali, hii leo amekuja na kikosi tofauti na kile ambacho kimeanza kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC. Kuna mabadiliko machache, kuna baadhi ya wachezaji wameendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Hebu twende tuangazie kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Biashara United. Nambari 1, Faruku Shikalo. Faruku Shikalo anaendelea kusalia langoni kwa upande wa kocha Juma Mwambusi, anaendelea kumwamini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo anavyo. Tayari ubora umeweza kuonekana kwa upande wake, hivyo kocha Juma Mwambusi anaendelea kumwamini Faruku Shikalo, anaendelea kusimamia lango, anaendelea kulilinda lango, ya maana kwamba atacheza nambari 1. Lakini pia nambari 2, Kibwana Shomari. Kibwana Shomari, moja ya vijana ambao wanakuja kwa kasi, uwezo wao, ubora wake ndicho kitu ambacho kinafanya endelee kusalia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Tayari kamficha Pogo Difrey, lakini hiyo yote ni kutokana na ubora mkubwa ambao anao kwa upande wake. Hivyo leo moja kwa moja atacheza nambari 2. Nambari 3, Adeyum Saleh. Adeyum Saleh ameanza kupata nafasi baada ya majeruhi ya beki Yasini Mustafa ambayo yamezidi kumwandama, hivyo kukosekana kwake anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Adeyum Saleh moja kwa moja ataanza nambari 3. Lakini pia nambari 4 kwenye mchezo wa leo, Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezo uliopita kuweza kuonekana, lakini hii leo Juma Mwambusi amemrejesha kwenye kikosi cha kwanza. Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja ya mabeki ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa Juma Mwambusi anaamini kwamba kuna kitu ambacho kitaongezeka kwenye eneo la ulinzi. Hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto inabidi aendelee kulinda kwenye nafasi hiyo, aonyeshe ubora wake. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo. Namba 5 atacheza Lamine Moro. Lamine Moro tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni nahodha wa klabu ya Yanga, anaonyesha kwamba yeye yuko kwenye ubora gani na ni mwalimu kwenye eneo hilo la ulinzi. Hivyo ili liwe njema ni lazima Lamine Moro aendelee kuonekana kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kwenye eneo la ulinzi, yani defender ambao tayari wataonekana kwenye mchezo wa kesho, wamekamilika namna hiyo. Hebu twende tutazame kwenye eneo la kiungo. Eneo la kiungo moja kwa moja kwenye upande wa kiungo mkabaji atacheza Ticha Mukoko Tonombe. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao anao ndani ya kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Africans. Ni moja ya kiungo ambaye ana ubora wa hali ya juu kwenye kukaba, lakini pia kwenye kuchezesha, lakini pia kupeleka mipira mbele kwa ubora zaidi. Hiyo ni sifa ya Ticha Mukoko Tonombe. Hivyo atacheza kwenye eneo la kiungo mkabaji. Lakini pia kiungo mchezeshaji kwenye mchezo wa leo moja kwa moja atacheza Faisal Salum Toto, Fei Toto. Kocha Juma Mwambusi anaamini kwamba Fei Toto kuna vitu ambavyo atampatia. Anaamini kwamba Fei Toto kuna vitu vingi ambavyo anavyo kwa upande wake. Hivyo kocha Juma Mwambusi anaamini kwamba Fei Toto kuna kitu anacho na ataipatia Yanga kwenye mchezo wa leo dhidi ya Biashara United. Hivyo moja kwa moja Atacheza nambari hiyo, yani kiungo mchezeshaji. Lakini pia kiungo mshambuliaji kwenye mchezo wa leo moja kwa moja atacheza Saidi Ntiba Nzokiza Saido. Mburundi huyu amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha timu ya Dar es Salaam Africans. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao wanao. Kuna vitu vingi ambavyo wanavyo, kuna mambo ambayo wanayo pia. Kwa upande wake Yanga wanamhitaji zaidi kutokana na ubora mkubwa ambao anauonyesha kwa michezo yote ambayo amekuwa akiitumikia klabu ya Yanga. Ana ubora wa hali ya juu, ana vitu vingi, ana kila kitu kwa upande wake. Hivyo atacheza kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji. Lakini pia winga wa kulia kwenye mchezo wa leo, winga mwenye spidi, winga mwenye sifa ya kila kitu, huyo ni Tuisila Kisinda. Moja kwa moja atacheza yani winga wa kulia. Tuisila Kisinda tunafahamu bora wake, tunafahamu mahiri wake, ana vitu vingi ambavyo anaipatia klabu ya Yanga. Hivyo moja kwa moja atacheza kwenye eneo hilo, yani winga wa kulia. Lakini pia kushoto atakuwepo Yacouba Songne, mfungaji wa goli pekee la Yanga kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC. Hii leo moja kwa moja anaaminiwa tena kwa mara nyingine kwenye nafasi ile ile ambayo aliicheza kwenye mchezo uliopita, yani akitokea pembeni huku akipeleka mashambulizi zaidi. Hivyo anacheza winga wa kushoto. Lakini pia hii leo Bull Striker Michael Sarpong anarejea naye pia kuonyesha makali kwamba ubora wake haujaisha, ubora wake bado upo. Michael Sarpong moja kwa moja anaaminiwa naye kwa upande wake aonyeshe kwamba kuna kitu alichonacho kwenye kikosi cha Yanga. Hivyo Juma Mwambusi anafahamu mchezo wa kwanza alimwamini Fiston, hakumpatia kitu. Leo Michael Sarpong anarejea kwenye nambari yake ya siku zote, hivyo kuna kitu ambacho anaamini kwamba atakuionyesha kwenye mchezo wa leo. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha leo dhidi ya Biashara United. Nirejee: 1 Faruku Shikalo, 2 Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh, 4 Bakari Nondo, 5 Lamine Moro, nambari 6 Mukoko Tonombe, nambari 7 Tuisila Kisinda, nambari 8 Faisal Salum Toto Fei Toto, nambari 9 Michael Sarpong, nambari 10 Saidi Ntiba Zokiza Saido, 11 Yacouba Songne. Na hicho ndicho kikosi cha mauaji cha Yanga. Kwa upande wako, kwa kikosi hiki Yanga kuelekea mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Biashara United, je, kuna kutoboa kweli ama safari ya sare bado itaendelea au Yanga basi watapata ushindi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, Instagram natumia Chicharito JR Mwangomola, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo, Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.